Bibi, unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia, na mimi nitaenda upande kidogo au kushoto kidogo, tunazungumzia Kiswanglishi au English kuchanganya na Kiswahili au Kiswahili kuchanganya na Kiingereza.
Mfano wa Swanglish ni nini bibi? Tupe mfano.
Dani, leo nimemind yule jamaa yule.
Lakini hapendi ndoa yake iwe open kwa sababu of course yeye ni mke wa pili na of course nataka iwe secret. Kwa hiyo ile kuswangi wote tunafanya swang, yani wote tuna, hata yule utakuta hata machinga, hata msukuma mkokoteni, nitakumind au nitakutext baadaye, utamtext.
Sasa hivi Watanzania wote tuna Kiswahili.
Text neno la Kiingereza kwamba nitakutumia ujumbe mfupi.
Baadaye Kiswahili.
Angeweza kusema nitakutumia ujumbe mfupi baadaye, lakini anasema nitakutext. Kwa nini kwa hivyo?
Hii inatokana na sisi kutokuthamini vitu vyetu kwanza, na vile vile kutokujiamini vile vile.
Umeniboa. Nani anajua kusema kusema umeniboa? Sasa ha? Umeniboa, umeniboa wewe. Kuboa ni neno la Kiingereza. Je, ni maendeleo?
Maendeleo mojawapo.
Elimu imepanuka, ingaje sio bora, lakini imepanuka. Kwa hiyo mtu anataka naye ajue Kiingereza, lakini uwezo wa kujua Kiingereza hawezi kupata.
Sasa wewe ukisubiri mpaka ukijue chote ndio utumie, si una mix tu kidogo kidogo
Ndio, na mix kidogo kidogo.
Una mix kidogo kidogo.
Unajua kuna watu wa vijijini na kuna watu wa mjini. Sasa hawa wa mjini wanajiona wao ndio
Utajuaje mimi wa mjini?
Wameshafika. Wale wa vijijini Kiswahili kipo pale Vile vile.
Vile vile.
Unajua tushajijengea kwamba mtu ukimwona anaongea Kiingereza unajua ah, huyu bonge la mtu.
Msomi mjanja.
Msomi mjanja, unaona.
Kwa kila mtu ajaribu kukipachika pachika.
Hata kama hujui unakuchanganya, unajua huyu anajua huyu.
Mjini yani.
Hili tatizo naona liko upande wa bara huku zaidi. Upande wa Zanzibar naona wanaongea Kiswahili fasaha kabisa. Huwezi kusikia Mzanzibari anachanganya Kiswahili na English.
Sasa je, ni nzuri ni mbaya?
Ni nzuri.
Asilimia fulani maendeleo.
Maendeleo.
Ni
Sababu tunakutana na watu wa kila aina.
Mada inaendelea, wakati wa katuni umefika. Bwana James Gayo ana nini leo?
Tony.
Je, waandishi wa habari wa redio na wa TV wanachangia sana kukuza hii Swanglish?
Hao si ndo chachu.
Sana. Sababu utakapokuwa studio English watu wanafurahi.
Kwa sababu Mimi naweza nikaongea kitu
Kwa hiyo ngoja kwanza hapo hapo umesema kabla hujaendelea kaka mwenye shati nyekundu. Kwa hiyo ukiongea Swanglish vijana wanafurahi. Unaona bibi? Yaani sisi wenyewe mimi nakwambia tuseme ukweli, ina uraha yake bwana.
Sasa watakapokuiga Dani kwenye TV wanakuona na mimi
niwe kama Dani.
Mjanja.
Unavyoenda hotelini umeagiza soda, unamwambia niletee bilauri ya kioo au unasema glass?
Sio bilauri.
Sio ukitaka katika maisha yako ya kawaida sasa hivi umeshuka na umechoka unataka kunywa soda. Unasema naomba glass au unasema naomba bilauri ya kioo?
Dani mazoea, kwani glass umezoea? Ukisema bilauri ni mazoea tu bwana.
Tushushe watu alafu mada inaendelea. Watu wameshuka na mada inaendelea ndani ya daladala. Tuendelee kupata suluhisho kuhusu hii lugha Swanglish. Do we have Swanglish lugha fulani au tubaki na lugha moja?
Mimi nilikuwa naona kusiwe na sheria labda kufuta. Hii iendelee tu. Inatusaidia katika chachu ya maendeleo.
Lakini tuelewe sisi Waswahili.
Waswahili.
Sisi Waswahili. Sasa hiyo lugha yetu lazima iwe na umuhimu mkubwa kabisa.
Usijisahau Mswahili wewe.
Tusisahau. Sasa tukichomekea chomekea huenda lugha mojawapo itafifia.
Tayua.
Amna, iendelee tu Kiswahili na Kiingereza.
Nasema Wahindi wanaitumia Swanglish.
Ndio.
Wanaipenda?
Ndio.
Nauliza kwa sababu wamefanya kazi na Wahindi. Tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala kwa leo. Wa Tanzania mmeona watu wameongea, tumeongea kuhusu polisi, tumeongea kuhusu Swanglish na nadhani okay, kiukweli kabisa sio rasmi. Swanglish sio lugha ambayo ni rasmi na inapotosha of course misingi ya Kiswahili.
Lakini inafundisha watu kujua Kiingereza.
Yes, I mean, unaona? Yes, I mean, mimi ninavyoona kwa kweli inasaidia bwana.